الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika maulidi yetu jana nilipozungumza nilisema kwamba jana ilikuwa sio siku yangu ya kusema sana. Siku zangu za kusema zilikuwa ni leo na kesho insha Allah. Na nikasema kwamba maudhui tutakayozungumza leo na kesho ni kujaribu kujibu suala hili, ati maulidi ni bid'a, kwa sababu kumekuwa na mazungumzo mengi kwa miaka mingi juu ya masala haya, na kila ikifika mwezi wa mfunguo 6 na mfunguo 7 na mfunguo 8 na mfunguo 9 huwa suala hili limo katika vichwa vya watu. Katika miaka iliyopita, katika mazungumzo mengi ya misikitini na vinarani hujibiwa suala hili. Wale wanaosema ni bid'a wakajaribu kueleza, kuonesha kwamba ni bid'a, na wale ambao waona si bid'a wakajaribu kueleza, kuonesha kwamba si bid'a. Lakini pande zote mbili zikizungumza masala haya, zaidi hawazungumzi kiuchambuzi, huzungumza kila mmoja kwa lugha kali ya kumshambulia mwenziwe, na kila mmoja akataka kumuonesha mwenziwe makosa yake kwa lugha ya kumshambulia. Sisi kama mara nyingi tunavyosema kwamba khutba za namna hii huwa zaidi zazungumza na moyo kuliko kuwa zazungumza na akili. Ni khutba za kumtia hamasa mtu. Ikiwa wewe waunga maulidi ukamtia hamasa mtu kwa ukhatibu moyo wake, na ikiwa mtu apinga akamtia hamasa mwenziwe kwa kuukhatibu moyo wake. Lakini hakuna ndia bora zaidi na ya kudumu kuliko ndia ya kuelimishana, watu wakaelewa nini linalozungumzwa na kwa nini mtu amefikia uamuzi aliofikia na kwa ushahidi gani, Nadhani uslubu ya namna hii, approach ya namna hii yasaidia zaidi katika kueleza na watu kuweza kulifahamu lile ambalo lazungumzwa. Kwa hivyo mimi nimekusudia katika mazungumzo yangu ya leo na kesho nisizungumze kwa hamasa kama desturi yangu. Tuzungumze kwa kuyachambua yale mambo, kila mtu aelewe kwazungumzwa nini. Sasa katika maudhui haya, kichwa cha habari chasema ati maulidi ni bid'a. Kabla hatujaijibu suala hii, kuna maneno mawili ni muhimu tuyaelewe, ndiyo tutaelewa majibu ya suala hii. Maneno yenyewe ni nini maana ya neno bid'a? Tuelewe tunapozungumza bid'a yafahamika ni nini. Kisha vile vile tuelewe tukizungumza maulid tuelewa ni nini. Tukielewa bid'a na maulid, kisha ndiyo tutaweza kuelewa majibu ya suala hili tuliloliuliza mwanzo wa majlis. Neno bid'a ni neno la Kiarabu ambalo ni masdar ya neno jingine la Kiarabu lenye ba na dal na ain, na lina maana ya kuanzisha kitu. Bid'a ni kitu kilichoanzwa kikiwa ni mwanzo, na mtu anapoambiwa amefanya bid'a huwa ameleta kitu ambacho hakikuwa na mfano wake kabla. Kwa Kiarabu ikiambiwa, ikitumiwa neno kwa kuwa abdaa, huwa ameanzisha jambo ambalo halina mfano wake kabla ya jambo hilo, yani jambo lililozuka sasa ni jipya. Ndiyo maana ya bid'a. Na ndiyo ukaona katika Qur'ani mathalan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili aya ya 117, sura Al-Baqara aya ya 117, Mwenyezi Mungu aitwa Badi'u samawati wal ard. Hili neno badi'u ndio hilo hilo neno bid'a, muna be na dal na ain. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuzianzisha mbingu na ardhi. Hakukuweko mbingu kabla ya kuanzishwa na yeye, na hakukuweko na ardhi kabla ya kuanzishwa na yeye. Kwa hivyo yeye amezileta mwanzo, ndiyo mwanzo yuwazileta Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeye aitwa ni badiu, ameleta hii bid'a ya mbingu na ardhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameanzisha mbingu na ardhi wakati ambapo hakukutangulia mbingu na ardhi. Yeye ndiye wa mwanzo kuleta zile mbingu na ardhi. Ndiyo Mwenyezi Mungu akaitwa Badiu samawati wal ardh. Katika sura ya 46 aya ya 9, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aambiwa na Mwenyezi Mungu, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, sema wewe Muhammad, ma kuntu bid'an min ar-rusul, sikuwa mimi ni bid'a kwa mitume. Kwa Kiswahili tutasema, sema sikuwa mimi ni kioja, au kama wazungumzavyo ndugu zetu wa Tanzania, sikuwa mimi ni kiroja katika mitume. Ma kuntu bid'an min ar-rusul.
Yani Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakuwa ndiye wa mwanzo, walikuweko mitume wengine kabla yeye yake yeye. Kwa hivyo mtume hakuwa ni bid'a katika mitume. Mtume alitanguliwa na wengine mitume. Kwa sababu ametanguliwa na mitume, yeye si bid'a tena, yeye si kioja au si kiroja tena. Kwa hivyo utaona katika Qur'ani neno bid'a limetumika kwa maana hiyo. Kwa hivyo neno bid'a maana yake ni kuletwa kitu ambacho mfano wake haukutangulia, ni kitu kipya chaanza sasa. Hiyo kwa ufupi ndiyo bid'a. Sasa tukija kwenye maulid, maulid ni watu kukaa wakasoma sifa na habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuitukuza siku aliyozaliwa, ndiyo maulid. Na waarikhin, historians, wana kauli mbalimbali kwa kuwa haya maulidi yalianzwa lini kusomwa. Kuna wengine wasema kwamba mtu wa kwanza aliyekusanya watu kusoma maulidi alikuwa ni amiri mmoja, Abu Said Mudhaffaruddin Al-Arbili, ambaye alikufa katika mwaka wa 630 wa Hijria. Kauli moja yasema ni huyo. Kauli nyingine ya Said Rashid Ridha asema kwamba wa kwanza alianzisha mambo ya maulidi ni mmoja katika wafalme wa Misri. Wengine wasema alianzisha maulidi Cairo ni katika makhalifa wa Fatimiyin, katika dola ya Fatimiyin, ambaye akiitwa Al-Muizzu lidinillah. Na huyu ambiwa aliondoka Maghrib, Morocco na nchi za kule za Afrika Kaskazini kwenda Misri katika Shawwal mwaka wa 361 Hijria. Kuna na wengine wasema maulid yamesomwa wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo bil ikhtisar, kwa ufupi, hiyo ndiyo bid'a na hayo ndiyo maulidi. Hiyo ndiyo taarifa ya bid'a, definition ya bid'a, na ndiyo maelezo kwa ufupi ya neno maulidi. Sasa tukielewa kwamba bid'a maana yake ni hiyo, na tukielewa kuwa maulidi ni kama nilivyoeleza katika vifungu vitatu vya kwanza, kwamba wengine wasema alianza miaka 630, wengine wasema mwaka wa 361. Tukielewa hivyo, tutaona tukiyalinganisha maulidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatakuwa maulidi ni bid'a, yatakuwa ni kitu kipya kimekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kimeanza mwaka 630 au mwaka wa 361 Ina maana kabla ya mwaka wa 361 yalikuwa hayako, yakaanza mwaka 361. Kwa hivyo tukielewa bid'a ni kuanzishwa kitu kipya ambacho hakikuwahi kuwako kabla yake, tukitenga hii kauli ya kwamba yalikuwako wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tutakuwa twasema kwamba maulidi ni bid'a. Lakini tukishika hili hili neno bid'a kwamba ni kitu kilichoanzishwa mwanzo baada ya Mtume, tukishika maana hii ni lazima tukubali kwamba kila kilichofanywa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza kitakuwa nacho ni bid'a, kwa sababu vyote vitakuwa vyakubali taarifa hii, vyakubali definition hii, vyakubali maelezo haya kwamba ni kitu ambacho hakikuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kimefanywa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo itakuwa maulidi yatakuwa ni bid'a, na chochote kingine ambacho kimefanywa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kitakuwa ni bid'a. Mathalan, qibla kitakuwa ni bid'a kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam misikiti ilikuwa haitolewi nundu, ni kitu kimefanywa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara ya kwanza kimefanywa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama ambavyo kwa kuwa kimeanzwa kwa mara ya kwanza baada ya Mtume, maulidi yakawa ni bid'a, na kibla nacho kitakuwa ni bid'a. Kutandika busati msikitini itakuwa ni bid'a kwa sababu hakukutandikwa busati msikitini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msahafu huu tusomao utakuwa ni bid'a kwa sababu msahafu aliosomea Mtume, aliosomea maswahaba haukuwa hivi, haukuwa na harufu hizi zenye vitone, haukuwa na fataha na kasiri na dhuma. Haya mambo yalikuja yakageuzwa baadaye. Msahafu uliokuja ukafanywa baadaye haukutolewa kama ulivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo utakuwa na huu msahafu tunaosoma nao ni bid'a, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuatia msahafu huu. Tukija na katika mambo mengine, tutaona kwamba kuwata farasi na ngamia tukapanda mutkaa, mutkaa nayo ni bid'a, kwa sababu ni kitu hakikuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. TV nayo itakuwa ni bid'a, mavideo haya yatakuwa ni bid'a. Kwa hivyo kwa jumla, kila kitu ambacho kimeanzwa mwanzo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kitakuwa ni bid'a. Na hata wale walioanzisha sana mambo haya ya kupinga maulidi, ambao wajulikana zaidi kwa jina la Mawahabi, wao wenyewe walipoanza kuingia mjini, jeshi lao lilipoanza kuundwa, ukisoma historia yao utaona kuna mambo maalum waliyapinga wakayakataa kwa sababu ni bid'a. Kwa hivyo wao walielewa kwa kuwa bid'a yaingia mpaka kule. Mathalan, Walisema kuvuta sigara ni bid'a kwa sababu sigara ilikuwa haivutwi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanazuoni wao wakatoa fatwa kwa kuwa watu wasivute sigara kwa sababu kuvuta sigara ni bid'a. Wakasema kutumia bunduki katika vita ni bid'a. Mtume alitumia upanga, kwa hivyo na sisi tutumie panga tu. Mpaka walipotumia panga wakaona risasi kwa mbali za wapiga, ndio wakabadili mawazo, wakaona bunduki si bid'a. Lakini baada washapigwa kwa risasi ndio wakazinduka kwa kuwa la. Katika fatwa zao wakasema kutumia telegram ni bid'a, wakawa wapinga kutumia telegram. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakukuwa na telegram. Kwa hivyo kwa nini sisi tutumie telegram? Lakini ukizungumza kwa sasa, ukiwaambia hata wale wanaopinga bid'a kwamba kibla ni bid'a, busati ni bid'a, sigara ni bid'a, telegram ni bid'a, bunduki ni bid'a, ukiwaambia watakwambia la, hiyo siyo maana ya bid'a tuliyokusudia sisi. Ni bid'a, lakini ni bid'a kilugha. Yani tukitumia lugha ya kawaida ya Kiarabu, neno bid'a lina maana ya kizushi, kitu kilichoanzwa mwanzo. Kwa hivyo watakwambia ni bid'a kilugha, lakini kuna na namna nyingine ya bid'a ambayo yaitwa bid'a kiistilahi, bid'a in its technical sense. Kwa hivyo watakwambia kwamba hivi kina TV, kina busati, kina kibla, japokuwa ni mambo yaliyofanywa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa ni mambo yaliyokuwa hayako wakati wa Mtume sallallahu, hayakuwako wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hayawi ni bid'a kiistilahi, huwa ni bid'a kilugha. Na katika mizozo hii ya kusema maulidi ni bid'a au khitma ni bid'a, maksudio ni bid'a kiistilahi, si bid'a kilugha. Kitu elewana? Inapozungumzwa kwamba maulidi ni bid'a, haikusudiwi kwamba ni bid'a kilugha, yakusudiwa ni bid'a kiistilahi. Na kiistilahi bid'a maana yake ni kuzua jambo katika dini baada ya dini kuwa imekamilika. Ndiyo maana ya bid'a kiistilahi, yani kuzua mambo ambayo yamezuliwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sasa ukileta jambo katika dini, hali tumeambiwa dini ya Kiislamu imekamilika, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Dini imekamilika, ukaleta jambo katika dini Ambalo halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hapo utakuwa umeleta bid'a ambayo ndiyo bid'a inayoharamishwa. Hii ndiyo maana ya bid'a kistilahi. Na katika kukataa mambo haya bid'a kwa maana hii, wana mategemeo ya aya za Qur'ani, wana na mategemeo ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sura ya 49 aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah, enyi mlioamini msitangulize neno mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yani msilete kitu ambacho hakikuletwa na Mungu na mtume wake mkakiweka mbele. Kwa hivyo watukulia kwamba wewe ukileta jambo katika dini ambalo halikufanywa na Mungu wala halikusemwa na Mungu wala Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa wewe umeleta bid'a. Vile vile katika jumla ya aya wanazozitegemea ni aya ya 36 katika sura ya 33 isemayo, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke, jambo likishakatwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi wao hawana hiari, lazima wafanye vile alivyosema Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo vile vile wategemea aya ya sura ya 6 aya 153 isemayo, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, njia yangu ni hii iliyonyoka, basi ifuateni njia hii iliyonyoka. Wala tattabi'u subula, msizifuate njia nyingine isiyokuwa hii iliyonyoka, fatafarraqa bikum an sabili, zisije zikawatenga na ile njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi na aya nyingine kama hizi ndizo mategemeo ya kwamba katika dini huwezi kuleta kitu chongine ambacho hakikuletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usilete kitu ambacho ni kinyume na maneno yaliyomo katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya hayo wanazuoni wameikundua tena zaidi maana ya hili neno bid'a, kama anavyosema Ibnul Qayyim katika kitabu chake Alamul Muwaqqi'in, asema ni idkhalu ma lam yarid fil kitabi was sunna fi dini bi an sakata anhu shari'u nafyan wa ithbata. Yani bid'a ni kutia katika dini jambo ambalo halikupokewa katika kitabu wala katika sunna kwa kunyamazwa na mleta sharia, ama ikiwa ni kunyamaa kwa kuthubutisha au ni kunyamaa kwa kukataa. Kwa maneno mengine kwamba bid'a ni idkhalu fi dini ma laysa min ad-dini biqasdi ad-dini.
Ni kutia katika dini jambo ambalo halimo katika dini kwa makusudio ya kuifanya ni dini. Kwa hivyo ikiwa wewe utatukua jambo ambalo si la dini ulitie katika dini na uwafunze watu kuamini na kulifanya ni dini, utakuwa umetia bid'a katika dini na utakuwa wewe umemsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kwa kulifanya jambo ambalo si dini ukalifanya ni dini. Utakuwa umemsingizia Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo ambalo Mwenyezi Mungu na mtume wake hakulisema, na utakuwa umeingia katika wale waliomsingizia Mwenyezi Mungu uongo. Hiyo ni kwa upande wa mategemeo ya Qur'ani. Zaidi ya Qur'ani, watu vile vile wametegemea hadithi kadha wa kadha zinazokataza kutia bid'a katika dini. Tuambiwa mara nyingi misikitini, watu wakifungua darasa, inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fi nnar. Kila mmoja aijua hadithi hii kwa sababu yazungumzwa sana, kwa kuwa bora ya mazungumzo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na bora ya uongozi ni uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na maovu ya jambo ni yale yaliyozuliwa ambayo amezuliwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamezuliwa hayakuwako, na kila lililozuliwa ni bid'a, na kila bid'a ni upotofu, na kila upotofu mwisho wake ni motoni. Hii ni hadithi moja inayotegemewa. Hadithi nyingine ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote ambaye atazua katika dini yetu hii jambo ambalo halimo katika dini, basi hilo ni la kurejezwa, yani la kutupwa, halitashikwa. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man masha ila sahibi bid'a faqad aana ala hadmi lislam, yoyote atakayemwendea mwenye bid'a atakuwa amesaidia katika kuvunja Uislamu. Na nyingine hadithi kadhaa wa kadhaa za namna hii. Sasa hizi ni hadithi ambazo zimo na za kubaliwa kuwa ni hadithi za kweli, na aya za Qur'ani za kubaliwa kwa kuwa ni aya za Qur'ani. Na kwa ajili hii wanazuoni wote wakubali kwamba bid'a ni jambo lililoharamishwa na ni wajibu wa kila Muislamu kulitupa, na ni wajibu wa kila Muislamu kulipiga vita, na ni wajibu wa kila Muislamu kujitenga na mwenye kufanya bid'a. Hilo halina mshawasha wowote, jambo ambalo muttafaqun alayhi.
Bid'a ikiwa ni hivyo tulivyoieleza, hakuna mwanachuoni anayepinga kwa kuwa bid'a ya namna hiyo ni haramu na yafaa kupigwa vita na yafaa watu kujitenga nayo. Lakini sasa tukishaelewa maana hizi, twaja kwenye suala, je, maulidi ni bid'a kwa namna hii tulivyoifahamu neno bid'a? Maulidi ni bid'a kwa maana hii tuliyoieleza ya bid'a ilivyoelezwa na wanazuoni, ni idkhalu fi dini ma laysa min ad-dini biqasdi dini. Maulidi ni kutia katika dini jambo ambalo halimo katika dini kwa makusudio ya kulifanya ni dini. Ndivyo? Kama ndivyo, itakuwa moja kwa moja maulidi hayafai kama ni hivyo. Kama sivyo, yatakuwa maulidi si bid'a. Sasa katika kulijibu suala hili, yataka tufahamu kwamba amal za kila mmoja wetu, kila mtu amal zake zimegawanyika aina mbili. Haya ni muhimu sana tuyaelewe. Amal zetu zote kama Waislamu na binadamu mwingine yoyote ziko za aina mbili, zimegawanyika aina mbili. Kuna amal, kuna vitendo ambavyo sisi twavifanya na vitendo hivyo ni katika jumla ya mambo ambayo yameambatana na mila na dasturi za jamii zetu. Tuna mambo ambayo twayafanya ambayo ni sehemu ya mila na dasturi na ada na utamaduni wetu. Hatuyafanyi kwamba ni sehemu ya dini, kwa sharti kwamba mambo yale yawe yo yenyewe nafsi yake hayakuharamishwa na dini. Yani mambo ambayo utataka kuyafanya kwamba ni mila au ni utamaduni wako, lakini mambo yenyewe kwa dhati ya dini ni haramu, basi huwa wewe huna ruhusa tena kuyafanya. Lakini huwafanyi kwa kuwa si mila, wayafanya kwa kuwa mna la kuharamishwa na dini. Ikiwa katika mila zenu za kabila yako au taifa lako muna mambo ambayo hayakuharamishwa na dini, ni mambo ambayo yaitwa ni mubah katika sharia, pamoja na kuwa hayakufanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Lakini yamo katika kabila yako au taifa lako, na mambo yale wayafanya kama mila yako, si kama dini. Hiyo ni aina moja ya amal za kila mmoja wetu sisi. Yaani tuna mambo kama haya ambayo tuwayafanya ya kimila na kidasturi. Kisha aina ya pili, tuna mambo ambayo twayafanya tukiamini kwamba ni sehemu ya sharia ya Kiislamu na ni sehemu ya dini ya Kiislamu, kwa kudai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ameamrisha tuyafanye, na mambo yenyewe yatokamana na Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sasa tuna amal sampuli mbili. Tuna yale tuyafanyayo kwamba ni sehemu ya utamaduni wetu au tabia zetu au dasturi zetu, lakini hatuamini kwamba ni dini na ndani yake hamna ambalo limeharamishwa na dini. Hiyo kifungu kimoja. Kisha kuna kifungu cha pili cha mambo ambayo twayafanya tukiamini kwamba ni sehemu ya dini, tukidai kwamba ndivyo Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wa sallam alivyotuambia tufanye, na ushahidi wetu tunao katika Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukielewa aina mbili hizi za vitendo za amal, utaelewa kwamba kinachoambiwa ni bid'a kistilahi, kinachoambiwa ni bid'a in its technical sense ni katika hii ya pili, ni katika yale mambo tunayoyafanya tukiamini ni dini na ndivyo tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Katika hili ambalo ni la dini, ukalitia jambo ambalo halina msingi wa dini na ukaliaminisha kuwa ni dini, sasa jambo hili ulilolizua hapa ndiyo ile bid'a inayokataliwa na dini. Katika mila, kama lile ulilolitia katika mila yako au uliloliendeleza katika mila yako au ulilolipokea katika mila na dasturi zenu, si haramu kwa dini, ni mubah, ni jambo mathalan hamna mambo ya tembo tembo, mambo ya pombe pombe. Ikiwa mila yenyewe imechanganyika na pombe, itakuwa bidhaa ile ni mbaya, si kwa sababu ya kuwa ni mila, ni kwa sababu ndani yake katika mila ile muna kitu ambacho tayari sharia imekizuia. Ukikiondoa kile ambacho kimezuiwa na sharia na ikawa ni mila tu yenu ya kiasili, basi itakuwa lolote utakalozua mule haliitwi ni bid'a ambayo imeharamishwa. Lakini ikiwa katika mambo ya mila na utamaduni muna mambo ambayo yo yenyewe yameharamishwa na sharia, basi itakuwa ni haramu. Lakini uharamu wake utakuwa si kwa sababu ya kwamba ni kitu kipya, si kwa sababu ya kwamba ni bid'a kilugha, bali ni kwa sababu mna jambo ambalo limeshaharamishwa na dini. Nadhani Kiswahili changu si kigumu. Tupe mfano. Mfano mzuri ni hii siku ya uhuru, kusherehekea uhuru, Uhuru Day. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na sherehe ya uhuru. Hata baada ya shajikomboa, shateka Maka, shateka Madina, hakukuwako. Kwa hivyo Uhuru Day, siku ya uhuru, haikuwako wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa katika kusherehekea siku ya uhuru hamtakuwa na mambo ya haramu haramu, mathalan hamtakuwa na ulevi au hamtakuwa na mambo ya wanaume na wanawake kutangamana na kuteza dansa na kukumbatiana, na ikiwa ile Uhuru Day haikufanywa ni katika dini, bali ni katika mambo ya utamaduni wa kitaifa, hiyo itakuwa ni bid'a. Lakini si bid'a ya kiistilahi, ni bid'a ya kilugha, na katika upande huo yaruhusiwa. Hata Ibn Taymiyyah ambaye ni mtu mmoja ambaye ni mpinzani mkubwa wa bid'a, asema katika fatwa zake juzuu ya 4 ukurasa 196, asema fal aslu fil ibadati la yusharra'u minha illa ma sharra'ahu Allah, wal aslu fil adati la yuhdharu minha illa ma hadharahu Allah. Katika mambo ya ibada msingi ni yale ambayo yamewekewa sharia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale ambayo hayakuwekewa sharia na Mwenyezi Mungu hayamo katika msingi wa ibada. Yani huwezi kuleta ibada ambayo haikuwekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ni ile iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika mambo ya mila na dasturi huwezi kuyazuia mambo ya mila ila liwe limo jambo lililozuiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hamna jambo lililozuiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna mwingine wa kulizuia. Kwa hivyo wanazuoni wasema kwamba ukimuona mtu atia fujo katika mambo ya kimila na kidesturi ambapo hamna lililoharamishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wa sallam, basi mtu huyo ni jahili, haelewi manake ile sharia ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sharia ya Kiislamu haiingilii dasturi na mila za watu, imewaatia wenyewe watu waangalie lile ambalo lanasibiana na mazingira yao.
Na hii ndiyo sababu ikawa Uislamu ndiyo mwisho wa sharia zote na kitabu chake ndicho mwisho wa vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtume wake ndiye mwisho wa mitume. Uislamu umeletwa ndiyo mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mwisho wa mitume, hakuna mtume mwingine baada yake. Sheria za Kiislamu ndizo mwisho wa sharia, hakuna sharia nyingine. Kitabu cha Qur'ani ndiyo mwisho wa Qur'an, wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, hakuna kitabu chengine kitakachokuja. Kwa hivyo tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam mpaka siku ya Kiyama, sharia itakayotumika ni hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kitabu kitakachotumika ni hiki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametumwa kwa watu wote wa mataifa yote wa nchi zote wa wakati wote. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma yake, kwa kujua kwamba huu Uislamu utakwenda pambana na watu wasiokuwa Waarabu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni Waarabu tu, lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa mataifa yote, kwa hivyo utakwenda pambana na wasiokuwa Waarabu, utapambana na Wahindi, utapambana na Waafrika, utapambana na Wazungu. Uislamu umekuja katika karne uliokuja, wakati kwa karne ya Kizungu, karne ya 6, lakini umeendelea kwa karne nyingine 14. Tuko katika karne ya 20 sasa. Maisha yalivyo Arabuni sivyo yalivyo katika nchi nyingine. Mazingira ni tofauti, tamaduni ni tofauti, lugha ni tofauti. Kwa hivyo Uislamu kama uwe ni dini ya ulimwengu mzima, ni lazima uwe na nafasi ya kupokea wale watakaokuja kuingia katika Uislamu wasiokuwa Waarabu. Kama hamna nafasi ya kupokewa Waafrika, hamna nafasi ya kupokewa Wazungu, hamna nafasi ya kupokewa Wahindi, ingebaki hii ni dini ya Waarabu. Lakini kwa sababu ya alamia, universality ya dini ya Kiislamu, lazima iwe na universal characteristic. Kwa hivyo lazima iwe ina nafasi ya kuaccommodate, iwe na nafasi ya kuingiza na kupokea visivyokuwa vya Kiarabu, ambao ndio msingi ulivyokuwa Arabuni, lakini visivyopinga misingi ya Uislamu. Kwa hivyo Uislamu una nafasi ya kuingia mambo ya Kiafrika, mambo ya Kihindi, mambo ya Kizungu, kwa sharti kwamba mambo yenyewe yasipingane na misingi ya kudumu ya Uislamu. Permanent Islamic principles zisiclash na zile tamaduni mpya zitakazokuja. Zikiwa hazikugongana, Uislamu wazipokea. Na kama Uislamu ungekuwa wazuia, wapinga kuingiliwa, ukawa umefanya manake basi ni vile mambo yalivyokuwa Arabuni ndio Uislamu, bila shaka kuingekuwa na migongano baina ya tamaduni zisizokuwa za Kiarabu na utamaduni wa Kiarabu, Kwa hivyo Uislamu usingewavutia wasiokuwa Waarabu, na ni kwa sababu ya flexibility hii kuwa Uislamu waweza kupokea tamaduni mbalimbali, ndio Uislamu ukaweza kuendelea kupambana na yote yanayotokea katika kila zama. Kwa sababu hiyo. Kwa hivyo ukiangalia mathalan Uislamu hauingilii Muislamu avae nguo aina gani. Kuna nguo za Kiswahili, kuna nguo za Kihindi, kuna nguo za Kizungu. Uislamu hauingilii maadamu zile nguo mtakazovaa hazitavunda misingi ya Kiislamu. Hutavaa nguo ambayo utakuwa umekwenda uchi. Mwanamke mathalan avae hijabu namna itakavyokuwa, ikiwa ni hijabu la kuuma meno kama la Kiirani, ikiwa ni hijabu la buibui kama letu lenye ukaya la Kiswahili, ikiwa ni hijabu haya ya kutia vifungo, lolote ambalo litakuwa ni hijabu, maadamu litatimiza yale masharti yatakikanayo na sharia ya Kiislamu katika hijabu, basi hijabu na iwe namna itakavyokuwa. Ukitengeneza hijabu yako mathalan ikawa yaonya, ni transparent, yaonekana mwili ya nguo, pale itakuwa hijabu ile haifai, si kwa sababu ni hijabu ya Kiswahili au ni hijabu ya Kihindi, ni kwa sababu imevunda sharia ya Kiislamu. Ikiwa itawafiki sharia ya Kiislamu, Uislamu hauna vita hijabu yenyewe ya Kihindi, ya Kiarabu, ya Kiswahili. Kwa hivyo Muhindi ataweza kuvaa hijabu yake Kihindi, lakini itabidi aitengeneze isivunde sharia ya Kiislamu. Na Mswahili naye atavaa yake. Leo manake ikiwa Mswahili atavaa hijabu, atavaa buibui kama wavaavyo wasichana, buibui la Kiswahili lile la kufunga uzi shingo nini tayani, akilivaa kama ambavyo kijana akaliweka juu ya utosi, nyele zikawa zaonekana, litakuwa buibui lile halifai, si kwa sababu ni la Kiswahili, kwa sababu limevunda sharia ya Kiislamu ya kufanya nyele za mwanamke zionekane. Lakini mwanamke yule yule wa Kiswahili akilivaa buibui lile kama livaliwavyo na wanawake watu wazima, akaliweka hapa hapa utosini, lakini ikawa tayari nyele anzifinika kwa leso, leso inshuka kifuani, imfinika kifua, na buibui lake akaliwatilia, maadamu haonekani kifua chake, kama mwanamke mtu mzima wa Kiswahili alivaavyo, buibui lile litakuwa la Kiislamu. Kifanyacho ni Kiislamu au si Kiislamu ni kutimiza yale masharti yaliyowekwa, si kwa kuwa ni la taifa fulani. Sasa utaona Uislamu unapokuja kwa upande huu una uwanda mkubwa umewatilia, na ndiyo sababu Uislamu ukaweza kupokea mataifa yote na makabila yote. Ukija vile vile katika mambo mathalan architecture, msikiti wataka ulekee kibla, ulekee Maka, una masharti yake maalum.
Si lazima kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akiswali katika msikiti wa majani ya mtende, basi sote tujenge msikiti wa majani ya mtende. Zama zile zilikuwa zikienda vile. Nafasi iliyoko sasa architecture, kutakuwa na architecture ya Kiafrika, kutakuwa na architecture ya Kizungu, kutakuwa na architecture ya Kihindi na kwingineko. Ulaya kama muonavyo, mara nyingi hutengeneza paa lililo, makanisa mengi humu mwetu utayaona mapaa marefu hivi yantongoka juu. Ile si design ya kwetu, ile ni design ya Kiulaya. Na sababu ya kufanywa vile ni kwa sababu Ulaya hushuka theluji. Paa likisimama namna ile ni rahisi sana theluji kutoa ngama, ikianguka ikaanguka chini. Lakini watu kwa sababu hawaelewi huja na huku na tukajenga paa kama lile. Lile mpali mfanywa vile makusudi kwa sababu kwa Ulaya theluji barafu ile isiangame juu, ndio likasimamishwa paa vile. Sasa huku kwetu tutengeze paa litakaloafikiana na sisi. Ulaya ukiona haya majumba leo yajengwayo kwetu ya vioo vitupu, twaigiza, si yetu yale. Ulaya wajenga majumba ya vioo vitupu badala ya kuta, kwa sababu kule mwangaza wa jua hupatikana wakati mfupi sana kwa mwaka, wakati mwingi huwa kukiza. Sasa wakijenga nyumba kama zetu itakuwa majumba na maofisi yankiza sana. Kwa hivyo kwa wao kuta yatakaziwe ni vioo, kadri ya mwangaza utakavyopatikana popote upenye. Kuja kujenga sisi nyumba za vioo na majua haya, utakuwa wewe balaa nde untabu, ukiwako ndani ya ofisi ntabu, ukiwako ndani ya nyumba untabu. Ulaya hawana tabu kwa sababu wataka mwangaza. Ndio sababu ukawaona wazungu wakija humu wakiliona jua uambie watakwenda kukaa tupu tupu waote jua. Nani wetu sisi endaye kaota jua? Sasa kwa kiutamaduni wao. Sasa ikiwa Ulaya hali ni hiyo, hapana ubaya kujengwa msikiti wa vioo, lakini kwetu sisi itakuwa msikiti wa kioo kioja, kwa sababu sisi tunataka kulikimbia jua, tutalifunguliaje milango kila mahali? Kwa hivyo sasa Uislamu utauona umetuatia nafasi kufanya bid'a katika mambo yetu ya utamaduni, maadamu bid'a ya ile haitakuwa yapingana na misingi ya Kiislamu. Na kama Uislamu usinge bata fikra hizi ikaata uwanda namna hii, bila shaka tungekuwa katika tabu. Sasa hiyo ni aina moja ya vitendo, vitendo ambavyo twavifanya kama binadamu katika mambo ya utamaduni wetu, katika dasturi zetu, katika mila zetu, na twayafanya kama mila yetu, si kama dini yetu. Na maadamu hamna jambo linalopingana na dini yetu au sharia ya dini yetu. Hiyo ni aina moja ya vitendo vya binadamu. Aina ya pili ni yale tunayoyafanya kwa jina la dini, na kwamba ni jambo lililoamrishwa na Mwenyezi Mungu katika kitabu chake na katika sunna zake. Hiyo ndiyo aina ya pili ya vitendo ambayo tukijaliwa kesho inshallah tutaizungumza hiyo. Kisha na hapo kesho tutaangalia maulidi yaingia wapi hapa katika haya tuliyoyazungumza, kisha ndio tupate jawabu kwamba maulidi ni bid'a au si bid'a.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.